Ya tisa ambayo nahisi ni biashara ambayo imeni blow, okay? Hii biashara ni the most and the best business ambayo you can make, unaweza ukatengeneza zaidi ya 200,000 kwa siku moja. It's just biashara 10 ambazo unaweza ukazifanya kama mwanamke, kama binti mdogo, ambazo unaweza ukaanza ukiwa na mtaji chini ya 200,000 ukiwa nyumbani kwako. Yeah, of course guys, kwa leo siwezi kuongelea si swala la kufanya biashara ya lashes, sijui hereni, pete, yani zile biashara ambazo tayari tumeshaziongelea hapa. Hizi biashara unaweza ukazifanya ukiwa nyumbani bila mtaji wowote mkubwa. Kinachohitajika tu ni wewe kuwa na consistency na kufahamu ni nini hasa unakitaka na kufocus nacho. Haihitaji nguvu wala haihitaji kutumia pesa nyingi kwenye kuanza hizi biashara. Ni biashara ambazo zimewafanya wengi kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga kwenye hii chaneli yangu, ni mara yako ya kwanza kuniona, basi naomba usubscribe na pia ulike ili kunifahamisha mimi kwamba hizi ndio content ambazo unazipenda, haya ni mambo ambayo unatamani kuyasikia, kuna kunitia nguvu niendelee kufanya kazi kama hii. Karibu tena kwenye mwaka 2025 ambao tuna mipango mingi sana kwa ajili yako. Kwa hiyo sina mpango wa kugive up kuhusiana na wewe au kugive up kuhusiana na mimi. Lengo letu wote ni kufanikiwa. So nisikuchoshe, tuende kwenye biashara ya kwanza ambayo unaweza kuifanya. Namba moja, biashara hii ni ya kuagizisha. Guys, biashara hii imewafanya watu wengi kuwa matajiri. Ya kama unavyoona ni biashara ambayo imetrend sana kwa mwaka 2024. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya, sio lazima uwe na pesa ya kusafiri au ukawa na pesa ya au haihitaji mtaji wote mkubwa. For me, I started this business nikiwa Tanzania, nikiwa sina mtaji wowote. Nilichokuwa nacho ni simu yangu na internet tu, na kuanza kufundisha watu jinsi ya kuagiza na kuagizisha. Guys, kama utakuwa unapenda kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na hii biashara ya kuagizisha, unafanikiwa vipi kupitia biashara ya kuagizisha, basi comment hapo chini ili niongelee yenyewe kama yenyewe kwenye video ambayo inafuata. Kwa hiyo comment na like hii video ili nielewe kwamba mnapenda hiyo kufahamu zaidi kuhusiana na biashara. But namba 2 ni biashara ya kuuza nguo za watoto. Hapana, simaanishi kwamba unahitaji kununua sijui belo la nguo za mtumba au yani kuwepo na yani inventory au uwepo na duka au ufungue uanze kuuza. Hapana. Unaweza ukatengeneza kitu kimoja. Unajua wanawake wengi wanapenda watoto wao, hata mwanaume pia. Hamna mtu ambaye asiyependa kuwa na mtoto, kumpenda mwanae apendeze. Kwa hiyo unachoweza kufanya ukaanza biashara ukiwa na chini ya mtaji wa shilingi 200,000 na ukanunua t-shirt za watoto plain color, then ukaanza kuziprint. Yeah, kuprint t-shirt ni shilingi 1500, inategemea na quantity ambayo utakayoanza nayo, but ni pesa ndogo ambayo unaweza uka Google tu, ukatumia hata nini ChatGPT, ukaanza ku Google labda like I love my mommy, see you adorable, yani anything ambacho mama anapenda kuona mwanae kavaa machata. I'll show you the sample kwenye screen hapa ya video. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo itakupa pesa haraka as long you create a good thing, tengeneza nguo, chagua nguo ambazo ni quality, anza kuprint, uza. Ni kitu ambacho hakitakufa leo wala kesho. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana kwa wewe ambaye utaweza kufocus na watoto wa kike. Mara nyingi watoto wa kike ndio wanapenda kuvalishwa nguo kama hizo, mabinti wadogo. Okay. Biashara ya tatu, hii ni biashara ya kutengeneza brand yako mwenyewe. Okay? Haihitaji pesa nyingi. Unaweza ukatengeneza biashara, ukaanza ukauza sabuni, ukauza vipodozi, ukauza chochote kile, lakini ukaanza kwa brand yako. Unaweza ukatengeneza vitu sijui vikapu, anything ambacho unaweza kutumia mikono yako. Hii biashara inaweza kupeleka mbali sana kutokana na kwamba utakuwa na kitu chako unique. You just need to know how to market your business. Jinsi gani ya kuitangaza bidhaa. Kwa hiyo haihitaji mtaji kubwa, kwa unaweza kutumia ujuzi ulionao wewe kuweza kufanikiwa. So ya nne, hii biashara ni nzuri sana ambayo kila mtu anataka kuifanya na kila mtu anaweza kuifanya, haijalishi una watu huna watu. Hii ni biashara ya winga. Yes, tunaweza kusema kwamba ni ile unakuwa dalali wa bidhaa za watu. Yes, you can have your own page as long unaweza ukawa unaweza kununua bando na simu yako ya smartphone, basi ukajiunga kwenye magrupu mbalimbali ya bidhaa, watu ambao wanauza bidhaa zao kwa bei ya jumla, na wewe ukaanza kupost kwenye status, post kwenye your page, andika caption vizuri, elezea watu na ueleze watu kwamba this is online business, you need to be honest kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo elezea ukweli, quality na kila kitu, unaweza kupost na pia utapata tu wateja. Yes, the quantity is everything. As when kama unavyo wakati unaanza kitu inabidi ufanye yani zaidi ya mwingine yoyote ile. Kwa hiyo kama utaweza kuposti kwa consistency nzuri na kwa zaidi ya watu wengine wote, basi ni lazima ufanikiwe kwenye hii biashara. Biashara ya tano kwa wewe mwanamke ambaye unaweza ukaifanya. Nafikiri kila mtu anaelewa kwamba ni ndoto kila mwanamke kufanya harusi, yani kuolewa. Kwa hiyo when it's come, ikifika ile wakati ambayo unatokea unahitaji kufanya harusi, kwa sababu it is only happen once kwenye maisha ya kila mtu kwamba anafunga harusi mara moja. Kwa hiyo everybody she's excited. Kwa hiyo unaweza kaandaa vitu ambavyo ni zawadi, ni sticker, cards ambazo zina maneno mazuri kwa ajili ya wedding, ukatengeneza vigift vizuri kwa ajili ya wedding, ukatengeneza glass ambayo vina maandishi mazuri, yani ukatengeneza idea ambayo ikakusaidia Ikamsaidia mtu kufanya harusi yake iwe better. Ukatengeneza vitabu ambavyo vinaelezea how jinsi gani ya kuplan wedding yako ikawa vizuri, and you will sell kwa sababu everybody will buy it ambaye anataka kufunga harusi. Kila mtu anahitaji kutengeneza, ku make sure harusi yake inafanyika perfect. Kwa hiyo they will buy whatever the cost you put on it, na ni biashara ambayo haifanywi na watu wengi. Kwa hiyo wewe ukiwa pale nyumbani kwako kama mwanamke unaweza ukathink about the good idea. Hata kama you don't have an idea, you can use Canva to design the planner and then you can go to ChatGPT and ask your question. Uliza maswali yako yote kuhusiana na hiyo wedding plan unataka iwe vipi, and then you print for someone, una print, unampa, unamuuzia mtu by any cost, they will buy it. Okay, hii ni biashara nzuri ambayo unaweza kuifanya ukiwa nyumbani. Okay my dears, yeah. Biashara ya sita, wanawake wengi sana tuna wasiwasi kuhusiana na
Miili yetu baada ya kujifungua. Kwa kila mtu anataka back in shape.
shape. Kuna wale ambao wenyewe mmefanya mazoezi, mmeweza kula vizuri baada ya kujifungua, your body is back in shape.
Fanikiwa kuweza your
Hii biashara haihitaji mtaji wote zaidi ya wewe kuweza kuongea, zaidi ya wewe kunifundisha namna gani
mimi ni umeweza ku maintain mwili wako baada ya kujifungua. Kwa wanawake wengi baada ya kujifungua wanajua sio priority yao, walikuwa na priority but kuna wengine ambao tunahitaji kurudi kwenye mwili
ni mtoto mwili mzuri, kuonekana vizuri. Basi hii ni idea nzuri ya wewe kumtengenezea mtu meal plan ambayo unaitumia, unahisi kwamba it's work. So fanya kitu ambacho unaona kimefanya kazi kwako, kwa hiyo najua kitaenda kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo teach people how to gain back to their vizuri.
normal body, yes, uonekane vizuri.
You will make a lot of money kwa sababu kila
Mwanamke anatamani kuonekana vizuri.
Biashara ya saba ni kutengeneza kadi za mwaliko. Kuna zile kadi za kualika watu kwenye harusi, kwenye birthday party, kwenye Christmas, anything you can, if you have, kama una mwandiko mzuri, yeah, you can teach people, you can help people kuandika kadi za mwaliko kwa sababu watu wengi wanapenda furaha. Kwa anything which is luxury you can make money through that. So unaweza ukajifunza kama hujui ni good message to write kwenye kadi zako, na you can go ask ChatGPT or ask Google and you can get the best and best most message nzuri ambazo utakuwa unatumia mkono wako kuandika kwenye zile card, and you can make a lot of money through that, okay? Yeah. Okay, hii ni biashara ya tisa ambayo nahisi ni biashara ambayo imeni blow, okay? Hii biashara ni the most and the best business ambayo you can make, unaweza ukatengeneza zaidi ya 200,000 kwa siku moja. It's just you to be consistent. Okay? So, wakati niko broke, okay, I've been through a lot kwenye biashara, unakuja kuna kupanda na kushuka. So, what the best idea I just learned ni nilitengeneza, unatengeneza like a course, you teach people how maybe to start their business online with no money. Okay, you create the course, you name your price. Maybe I'll sell this course for just maybe 20,000 shillings, yani 20,000. Then you sell it to people because a lot of people wanted to know how to start a business. People, watu wana hela lakini hawajui kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo like I just create a course ambayo nimeweza ku, you can, unaweza ukauza kwa wanafunzi. Mimi niliuza ndani ya miezi miwili wanafunzi zaidi ya 300 kwenda 400 ambao walilipa 20,000 20. So unaweza kuona kwamba kama unaweza kutengeneza a course ambayo hakuna mtu ambaye anaweza ku nini, hakuna mtu ambaye anaweza kuidestroy kwa sababu that is your idea, yani unaweza ukainspire tu, hakuna mtu anaweza kusteal something ambacho it's you, okay? And ukachaji pesa ndogo kama hivyo, 20,000 ni pesa ndogo kwa mtu, haoni shida kuipoteza. Kwa hiyo you're supposed to just, they just want to hear what you are going to say on that course. Wanataka kujua ni nini kinaendelea kuongea kuhusu nini unachoenda kuwafundisha. Kwa hiyo you can create your own course ambayo hautohitaji pesa, unahitaji tu elimu yako, unahitaji your time, you just need your camera like here
And just talk, teach people what,
excuse me, na kufundisha watu nini ambacho unakijua kuhusiana na biashara hiyo ambayo au course yoyote unafundisha chochote kile. Kama unajua English, fundisha tu jinsi gani ya kuongea Kiingereza, that's it. Kwa hiyo hii ni best business ambayo you can do with no money at all, and you can make a lot of money. It's depending how, so learn how to market, learn how to sponsor it so that you can get a lot of customers. Number 10, my dears, you need community. Community ni watu, unahitaji watu. Watu hao wanaweza kusaidia. Kwa hiyo please try to create a community, watu ambao wanakufahamu, watu ambao unaweza ukaconvince kitu wakakupenda, and then you can create anything ambacho ukatengeneza charity, yani chochote kile unaweza ukajitoa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo you just need to create a good content ambazo zinasaidia watu ili uweze kutengeneza community. Kwa hiyo ukiwa na community yako online, anything you will survive kwa wakati wote. Watu watakupigania, watu watakuongezea, watu watakuchangia, watu watafanya anything. So tengeneza community ni biashara nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo while you have your phone there, au you cha kufanya, hakikisha kwamba unatengeneza content ambazo unapata watu wafuasi ambao wanakujua, wafuasi ambao ni organic. So wale wa kuforce wala kununua. So kanunue page ya Instagram. So guys, najua kwamba haya yote niliyoongea ni magumu na sio marahisi. Jamani, ni mambo ambayo tunaweza tukaongea tu, lakini mimi nimeyafanyia kazi mengi kati ya hayo ambayo nimeyasema, nimefanya kazi na mambo ambayo yanafanyika, na pia kuna watu ambao wamefanya na wamefanikiwa. Kwa hiyo I hope you can do it, na inakuamini kwamba unaweza ukafanya, kwa sababu it does not cost you anything. And It's just you and start, ukaanza. Kwa you are here for what? Unakuwepo hapa mtandaoni kwa ajili ya nini? So please try something ambacho inaweza kukusaidia wewe na familia yako na watu wako, then people wakawa impacted by you, wakakufurahia katika jamii. So guys, please, kama umefika mpaka hapa mwisho, please naomba usubscribe ili niendelee kutengeneza video kama hizi na iweze kuwafikia watu wengi zaidi na kufahamu kwamba wewe unahitaji kitu kama hichi. So.